Mwanamke, wewe ni jasiri.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Nyumbani. Baada ya kutamatika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Tanzania Prisons, kuna maneno mengi yameendelea kuzuka kwenye mitandao ya kijamii, na hii inatokana na matukio ambayo yalizua utata katika mchezo huo kufumbiwa macho. Afisa habari ama mkurugenzi wa habari wa Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka machapisho yamezungumzia mchezo huo, na chapisho lake la kwanza anasema kuwa washabiki wa Simba na sisi viongozi wenu tumeridhika kabisa na fighting spirit ya wachezaji wetu, hususan second half, licha ya hayo makando kando ya kukataliwa hili goli, akiweza ameunganisha hapo goli ambalo lilikataliwa la Chris Mugalu. Nyie ni wanaume hasa, na klabu inasema asante nyingi na mnastahili kucheza bingwa wa taifa hili. Draw ya jasho jingi katika mechi iliyojaa uhuni, rafu za kiwenda wazimu. Tuseme nini zaidi ya kushukrani kwenu? Sisi hatufukuzi mtu wala mchezaji kutukanwa na viongozi. Tunaamini katika football na matokeo yake, na tuna imani na wachezaji wetu. Na kupitia andiko hilo mwanasheria Sando naye aliweza kuweka maoni yake akisema: moja, makando kando; mbili, uhuni; tatu, kiwenda wazimu, unadharaulisha mchezo. Ndio maana refa alitoa kadi nyekundu. Mpira sio table tennis, ifike mahali pia tuwe na kipimo. Kuna njia sahihi kabisa za kuongelea hayo zaidi ya namna unavyofikisha. Akaweka pale hashtag my pin of thoughts. Baada ya kuandika hivyo, Haji Manara akarejea tena kumwambia Alberto Msando, hebu njoo tupe tafsiri ya kisheria, lugha gani tuutumie zaidi ya uhuni katika matukio kama haya? Unajua tukio hilo linaweza kusababisha hata kifo au madhara makubwa kwa mchezaji. Unawezaje kutupa mguu katika shingo ya mwenzio ilhali mpira ushaupiga wewe? Kinyume na mchezo wa kiungwana mchezoni, fair play. Hii ni mchezo wa kihuni mchezoni, akasema hooliganism play. Bad luck, wewe sio mpenzi wa soka kihivyo, ni ndugu yangu na kujua na beti kama jana uliangalia hii mechi, wewe soka lako ni Liverpool, ile kitu yetu bro. It is important to raise enough voices against any hooliganism acts in football that could cost a footballer's life. Haji Manara alimaliza kwa kusema hivyo. Na ukitazama mchezo wa jana uligubikwa na migongano mingi sana ambayo ilikuwa na uwezo wa kupeleka madhara kwa watu. Kuna mmoja mchezaji alifikwa kwa Nurdin Chona, naye baada ya kugongana na wenzake katika physical battle ile ilimpelekea madhara mpaka akashindwa kuendelea na mchezo, lakini Mzamiru Yassin alikutwa vilivyo na Jumanne El Fadhil, na mwisho wa siku mwamuzi akaweza kuonyesha kadi nyekundu, na ndiyo kitu ambacho Haji Manara amekizungumzia. Lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na ukiangalia hata namna kocha DJ Gomez baada ya mchezo alivyozungumza, ameonyesha kabisa kweli hali ya mchezo ilikuwa ni ngumu, na amekiri kwamba raundi ya pili imekuwa ni ngumu tofauti na ambapo ilikuwa hapo awali. Lakini Tanzania Prisons wameendelea kuwa ni timu ngumu si tu kwa Simba, hata ukiangalia msimu huu dhidi ya Yanga wamekuwa na matokeo ya sare. Mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga ulitamatika kwa sare ya 1-1, na mchezo wa pili dhidi ya Yanga ulitamatika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo wamekuwa ni wagumu sana kufungika, na wamekuwa pia wao sio wazuri sana kwenye kushambulia, lakini wamekuwa na uwiano mzuri wa kwenye kuzuia. Kwenye ligi mpaka hivi sasa wako nafasi ya 10 na wamefungwa mabao 15 na wakishinda mabao 15. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani walivyokuwa na uwiano mzuri wao wa kwenye kuzuia, lakini hawana uwiano sawa sawa kama wa kufunga mabao, lakini tofauti ya mabao hawana bao hata moja kwa sababu wamefungwa 15 na wameshinda 15. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Limbani, endelea kusalia Uhondo TV kwa mengi mazuri ya kimichezo na taarifa mbalimbali.
Mwanamke, simama.